Okay. Ahmed, habari ya asubuhi, lakini hongereni kwa kurejea Tanzania, kwa kurejea vizuri hapa Tanzania mkitokea kule Misri. Tuanzie kwenye mchezo wenu wa jana baada ya kupoteza goli 2-0. Nyinyi pamoja na wachezaji na uongozi kwa ujumla mmeyapokeaje matokeo na sasa way forward yenu, mnatazama nini na malengo yenu yako vipi mpaka sasa?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenda salama na kurudi salama nchini Misri, na tunashukuru vile vile kwa mchezo wetu kuisha salama na kupata matokeo ambayo tumeyapata. Hayakuwa matokeo ya kufurahisha ama ya kuridhisha, kwa sababu tuliondoka hapa tukiwa na matarajio na matumaini makubwa kwenda kufanya vizuri, lakini kwa bahati mbaya, kwa uzoefu na ubora wa mpinzani wetu akaweza kufanikiwa kutuadhibu na kutufunga goli 2 na kuimaliza rasmi safari ya mnyama kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu. Sisi kama Simba Sports Club hatuna cha kujilaumu, bali tuna cha kujifunza kuelekea katika msimu ujao. Kwanza tunawapongeza wachezaji wetu kwa kazi kubwa ambayo wameifanya ya kuirudisha Simba katika robo fainali. Hii ndio jambo la umuhimu zaidi. Unapopambana kwenda mbele lazima uhakikishe kwamba hatua ile ambayo ulifika msimu uliopita kwanza unaifikia. Hii ni kuonesha kwamba klabu yetu imekuwa na mwendelezo chanya kwa maana ya consistency katika programu zake na katika maendeleo yake. Tumefanikiwa kucheza robo fainali ya 5 ndani ya misimu 6 ya michuano ya Kafu. Hii sio hatua ndogo hata kidogo. Tunaweza kuibeza kwa sababu tayari tumeshaizoea, na binadamu akizoea kitu anaanza kukidharau, lakini ni kazi kubwa ambayo inafanywa kuhakikisha kwamba Simba inakuwa na mwendelezo wa kufika robo fainali ndani ya kipindi cha miaka 5. Tulicheza robo fainali yetu ya kwanza na TP Mazembe. Baada ya pale TP Mazembe akapotea, amekuja kurejea msimu huu. Robo fainali yetu ya pili tukacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer tangu amecheza na sisi amepotea mpaka hii leo hajaonekana tena kwenye michuano ya Afrika. Robo fainali ya tatu ni dhidi ya Orlando. Orlando amepotea, hajaonekana mpaka hii leo katika michuano ya Afrika. Robo fainali ya nne ni dhidi ya Wydad. Wydad ameshindwa kutoboa msimu huu kufika hatua ya robo fainali. Mnyama amecheza robo fainali yake ya tano. Uone ni kazi kubwa na ngumu kiasi gani kuhakikisha kwamba timu ina maintain kufika hatua ya robo fainali ndani ya miaka mitano, ndani ya miaka mitano mfululizo. Nimekupa mfano wa watu ambao tumecheza nao robo fainali na wameshindwa ku maintain, wameshindwa kurejea katika michuano ya ligi mabingwa Afrika, ama akirejea wanaishia hatua ya makundi. Kwa Simba Sports Club tumeweza ku maintain hilo na hatimaye kurejea katika hatua ya robo finali. Ndio maana tunasema kwamba hatuna cha kujilaumu bali tuna cha kujifunza. Tumeshatengeneza utamaduni na mazoea ya kucheza robo finali. Mdogo mdogo tunatafuta utamaduni na mazoea ya kwenda hatua ya nusu finali. Hii leo tunamuona Al Ahly anavuka hatua hizi kwa urahisi kwa sababu tayari umeshakuwa utamaduni wake. Na Simba Sports Club tumeshakuwa na utamaduni wa kutoka hatua ya makundi, sasa tunakwenda mpaka robo finali. Kadri siku zinavyozidi kwenda, tunakwenda kutengeneza utamaduni wa kutoka robo finali kwa urahisi kwenda hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ndugu zangu wana Simba, najua wengi wamevunjika moyo, wengi wamekasirika, lakini niwaambie tu kwamba ubovu unaotajwa wa timu yetu wala haupo. Kazi kubwa imefanyika kuifikisha Simba hapa, na wachezaji wetu wamejituma vya kutosha kuhakikisha kwamba Simba inafika hapa. Tunapotengeneza maendeleo mengine kuelekea hatua ya nusu finali, sio jambo la kulala na kuamka, ni jambo la mchakato wa muda mrefu, na sisi tunajitahidi kuhakikisha kwamba timu yetu inafikia mafanikio hayo ya kufika hatua ya nusu finali. Haiwezi kuwa rahisi. Nusu finali ni moja kati ya hatua kubwa na hatua ngumu kweli kweli. Lazima upambane, lazima uwekeze, lazima uwe na uzoefu, lazima uwe na watu kweli kweli wa kuweza kukuvusha hapo. Na hiko ndicho ambacho Simba Sports Club tunajitahidi kufanya kila siku kuhakikisha kwamba tunakuwa na uwekezaji wa kutosha kufikia hatua hiyo.
Na ili kufika huko lazima tupate muda wa watu wetu kupata exposure, watu wetu kupata experience zaidi, watu wetu kuzoea mashindano, kuzoea robo finali na hatimaye tunakwenda hatua inayofuata. Leo mmeiona Petro de Luanda pamoja na kwamba amefanya vizuri sana kwenye hatua ya makundi, hajafungwa hata bao moja, lakini mechi ya leo dhidi ya TP Mazembe ikaenda kuonesha tofauti ya timu ambayo ina uzoefu wa michuano hii na timu ambayo ndio inajitafuta katika michuano hii. Ukiangalia TP Mazembe na ukiangalia Petro de Luanda, ungeweza kuipa nafasi kubwa Petro de Luanda kwa sababu kwa namna ambavyo walikuwa na performance nzuri kwenye hatua ya makundi. Lakini hatua ya makundi ni tofauti kabisa na hatua ya ligi mabingwa barani na hatua ya robo finali. Ndio maana unamuona Mazembe anavuka mbele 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 ya Petro, licha kwamba nafasi kubwa alipewa Petro. Kilichowatofautisha ni uzoefu. TP Mazembe bingwa mara 5 Afrika, anafahamu namna gani ya kuvuka kwenye hatua kama hizi za robo finali. Kwa ndugu zangu wana Simba, mimi niwaambie, inawezekana ukabeza kadri unavyoweza kubeza, lakini ukweli ni kwamba klabu yetu inafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tuna maintain mafanikio yetu, lakini kama haitoshi, baada ya ku maintain tunaangalia sasa tunavukaje kwenda hatua inayofuata, hatua ya nusu finali. Yapo ambayo tumejifunza na tusijifanye vipofu. Lazima yale makosa ambayo tumeyafanya msimu huu tuhakikishe kwamba tunayarekebisha, tunayaondoa, ili msimu ujao twende tukapiganie tena ndoto yetu na malengo yetu ya kwenda nusu finali. Na of course yapo mambo ambayo sisi kama Simba tumejifunza, viko vitu ambavyo vimetuongezea ubora zaidi, na tunaamini tukikaa chini mwisho wa msimu na kufanyia kazi yale yote ambayo tumejifunza, msimu ujao tutakuwa na msimu mzuri zaidi.
Wanasimba sasa huko mtaani watembee kifua mbele kwa wakijivunia timu yao au watembee kinyonge kwa sababu umetolewa kwenye robo finali?
Watembee kifua mbele, wala huna sababu ya kutembea kinyonge kwa kutolewa hatua ya robo finali. Of course inakera, of course inauma, unatamani kuiona timu yako ina advance kwenda hatua inayofuata, lakini football ni mchakato ndugu zangu. Ni mchakato ambao sio leo tu kesho. Ni mchakato ambao unahitaji vitu vingi, unahitaji experience ya kutosha. Uwe najua inatakiwa ifikie mahala unakwenda kucheza robo finali, wachezaji wako wote wanajua kitu gani cha kufanya kwenye hatua kama hiyo, na huko ndiko ambako tunaelekea hivi sasa. Ukiangalia timu yetu hivi sasa, wapo wachezaji wengi ambao tayari wameshazoea hatua ya robo finali. Hasa hawa waliozoea, ukaja ukapata na experience wengine, manake ni kwamba unaweza kuvuka hatua kama hii kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo wanasimba lazima watambue kwamba huu ni mchakato na mpira ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo huna sababu ya kukaa mnyonge kana kwamba hatutashiriki tena michuano ya Afrika. Bado tuna nafasi ya kushiriki michuano mingine na kujifunza tena na kuamka tena na kuondoka tena. Hii ni hatua kubwa sana ambayo miaka 6 nyuma hakuna timu ya Tanzania iliyokuwa inafikiria kucheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Ni Simba Sports Club ambao tumekuja na kuvunja hiyo mianya na hatimaye kusogea hatua ya robo finali. Baada ya kusogea hatua hiyo, kila mtu hivi sasa Tanzania anafikiri na anadhani ya kwamba hii ni hatua nyepesi. Hii sio hatua nyepesi. Timu kufika hapa ni kazi kubwa amefanya. Angalia Afrika Mashariki na Kati hii, hakuna timu ambayo inafika robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Simba Sports Club ndio wa kwanza. Kwa hiyo mazoea yetu ya miaka 5 ambayo tumeyatengeneza Simba Sports Club isifikie mahala yakaanza kutuadhibu kwamba tunafanya uzembe, tunashindwa kutoka robo finali kwenda nusu finali. Ni sisi Simba Sports Club tuliweza kutoka. Zamani timu zetu zilikuwa zinatolewa hatua ya preliminary, mtu amesogea sana first round katolewa. Simba Sports Club tukavunja hiyo miko, tukasogea mpaka group stage, tukatoka group stage tukasogea mpaka robo finali. Kwa hiyo Simba sisi ndio tutakaotoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali, kama ambavyo ilionekana ni ndoto Kwa miaka 6 nyuma huko timu ya Tanzania kucheza hatua ya group stage, lakini hivi sasa imeshakuwa kawaida. Ndivyo hivyo hivyo itakuja kuwa kawaida kwa timu ya Tanzania Simba Sports Club kutoka robo finali kwenda nusu finali. Lakini hapa panahitajika uvumilivu na ustahimilivu, na uvumilivu ni kwa wanasimba. Lazima wakubali huu mchakato wa maendeleo na huu mchakato wa mabadiliko, na tukishakubaliana hivyo tukaendelea kuungana mkono, hakuna shaka muda wowote kuanzia sasa Simba Sports Club itakwenda kufanya vizuri. Kama walikuwa hawatarajii, hawaamini, hawafikirii na wala hawakuwahi kuwaza kama Simba Sports Club itaingia group stage, itaingia robo finali, ndivyo hivyo hivyo watakuja kufikia wakati wataiona Simba hatua ya nusu finali. Tutakwenda nusu finali, tutaanza kuidai finali, tutahama hapo, tutaanza kudai ubingwa, lakini ni swala zima la mchakato.
Ahmed, mmekuwa wakati msimu mnaanza, mmoja kati ya malengo yenu ni kufika katika hatua ya nusu fainali. Na katika msimu kadhaa mara baada ya Simba kuondoshwa katika hatua hii ya robo fainali, tuliweza kuona makocha wanapewa mkono wa kwaheri. Pengine mashabiki wa Simba wategemee lolote kutoka kwa viongozi, kwa mwalimu Benchikha?
Hakuna.
Ahmed, tuliona video zikisambaa ukiwa unashangilia ukiwa uwanjani kule Cairo, na watu wengi wakawa wanajiuliza labda ile video ukiwa unashangilia ulikuwa unapewa taarifa kuhusiana na watu ambao walitoka kwenye michuano fulani, labda sijui unaweza ukaweka sawa, maana imezua taharuki mtandaoni kuhusu ile video yako ambayo kuonekana ukishangilia.
Yaani mimi kushangilia izue taharuki. Mimi nafurahia maisha yangu. Sasa kwa nini nisifurahie maisha yangu?
Wanasema ulikuwa unawacheka.
Nimewacheka. Na lazima niwe very clear kwamba nimefurahi mno nyuma mwiko kuondolewa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Nimefurahi.